Natamani sana Miembeni vile vile tupate zahanati. Mnasemaje? Watu wakiugua, kama una bodaboda huwezi kufika sasa, si ndio? Kama una bodaboda huwezi kufika Patamela. Patamela walikuwa hawana zahanati, leo zahanati imeisha. Kwa hiyo ningependa Mheshimiwa Diwani, wananchi hawa watafute eneo tupate sehemu ya kujenga nini? Zahanati. Tunao wadau wanne mpaka tumalize hiyo zahanati. Nilikuwa sina zahanati kabisa huko kote, huko Mkona, si Ilea, huko wapi, Ulinde, huko Rukwa, Some huko nako kuna mazahanati kumejaa kote. Sasa kwenye zahanati huwa tunafuata kwenye vijiji, lakini ninyi Miembeni ni kitongoji. Kwa hiyo nataka tuanzishe mradi wa zahanati kwenye kitongoji. Hiyo ni bahati mliyopata wana Miembeni. Wadau nitakaoongea nao ili tujenge zahanati hii ni halmashauri, mbunge mwenyewe kutumia mfuko wa jimbo, michango ya wananchi na wafadhili wetu Shanta. Nitaongea nao mimi watuchangie tumalize zahanati, ndio jamani? Shanta wametusaidia sana kwenye ujenzi wa shule. Serikali imechangia, mbunge amechangia, wananchi mmechangia. Tulivyokuwa tukijenga shule ndivyo tunaweza kujenga zahanati. Tena zahanati ni rahisi sana, kama unajenga nyumba ya mtu binafsi, ili hata baada ya mwaka mmoja tulete daktari hapa mwanze kupata hizo huduma. Natambua sehemu za machimbo kama hizi majeraha yanakuwa ni mengi, na lazima mji wa Miembeni tujenge kama mnavyoona. Ndugu zangu wa Miembeni, kama nilivyosema, kero kubwa hapa ilikuwa ni maji na shule, lakini angalau kwa upande wa shule sasa tumemaliza, watoto wetu hawatembei kwa miguu tena mpaka Patamela au mpaka Sasa. Upande wa maji nilikuja mwaka juzi mkaniambia tunaomba kisima, kilikuja hakijaja? Ilikuja eh? Maji yapo hayapo? Umeme najua upo, mlilia wakati ule umeme, sasa umeme upo, mtandao upo, maji mnayo, shule mnayo, afya mnazo, chakula mnayo, sasa bado zahanati. Katibu wa mbunge naomba andika hiyo kwamba nimeahidi nitatoa milioni 3 kwa ajili ya tofali pamoja na simenti.
Tofali pamoja na simenti.